Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu swali la Mheshimiwa Conchesta Leonce Rwamlaza, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa ibara ya 66 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 imeweka masharti ya aina sita za wabunge ambao ni wabunge wa kuchaguliwa kuwakilisha majimbo ya uchaguzi, wabunge wanawake wasiopungua 30% ya wabunge wote, wabunge watano kutoka Baraza la Wawakilishi, mwanasheria mkuu pamoja na wabunge wasiozidi 10 wa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais na Spika iwapo hatakuwa amechaguliwa kutokana miongoni mwa wabunge. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa ibara ya 67 ibara ndogo ya kwanza b ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeainisha moja ya sifa ya mtu kuwa mbunge ni lazima awe mwanachama na mgombea anayependekezwa na chama cha siasa. Hivyo tunatoa wito kwa vyama vya siasa nchini kutenga nafasi za uwakilishi wa wazee kama ilivyo watu wenye ulemavu na kwa vijana, lakini pia kwa wanawake kuweza kupata nafasi ya uwakilishi bungeni. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Conchesta Rwamlaza, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu aliyoyatoa naibu waziri ukitazama Mheshimiwa Spika, viti maalum vina utaratibu maalum ambao umeshushwa na tume mpaka kwenye vyama vya siasa. Je, haiwezekani sasa kuhakikisha kwamba utaratibu huu unashushwa ndani ya vyama vya siasa ili vyama hivi viwajibike kuwateua wazee ili na wenyewe waweze kupata nafasi ndani ya bunge?
Mheshimiwa Conchesta Rwamlaza, hebu tusaidie hilo kundi la wazee, unataka kundi la wazee kwa ujumla au kundi la wazee wanawake?
Mheshimiwa Spika, kundi la wazee kwa ujumla wao bila kujali wanawake au wanaume.
Sasa watateuliwa kweli kwa kile kifungu cha ile 30%? Maana ile ni mahususi kwa ajili ya wanawake. Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Conchesta Leonce Rwamlaza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli katiba yetu imeainisha vizuri katika vifungu hivyo, lakini pia ipo katika kifungu cha 36, 37 na 61 ambavyo vinatoa haki ya uwakilishi, lakini pia kifungu cha katiba cha ibara ya 21 nacho pia kinatoa haki ya kushiriki kwenye majukumu moja kwa moja ama kupitia uwakilishi. Lakini zaidi kwenye ibara ya 3 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaeleza Tanzania ni nchi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi ya kidemokrasia, ya kijamaa, isiyofungamana na dini au isiyofuata misingi ya dini na ina mfumo wa vyama vingi vya siasa. Sasa katika vyama vingi vya siasa, kwa mujibu wa sheria ya mwaka 1992, vyama vya siasa vinapewa haki ya kupata wawakilishi kwenye vyombo mbalimbali vya maamuzi, ikiwemo vyama hivi vya upinzani. Lakini pia kwa mfano tu mzuri Mheshimiwa Spika, ambapo moja ya chama ambacho kinafanya hapa nchini vizuri, kuna jumuiya za vyama ambazo zinakuwa na wawakilishi wake. Kuna moja ya chama kina umoja wa vijana UVCCM, lakini pili chama hicho kina umoja wa wanawake, lakini pia kuna wazazi, umoja wa wazazi, na wawakilishi hao wote wameendelea kuwemo humo. Pengine hata mheshimiwa naye atanikubalia, naye ni mmoja wa wawakilishi katika chama chake, kwa sababu ni bibi yangu na ni mama yangu Conchesta. Kwa hiyo nafasi hiyo inatolewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, naona umeshajua kwamba hakuna maswali mengine. Haya, asante sana.